Naitwa mtoto Juma.
Habari marafiki zangu wadogo, leo tuna somo jipya la kusisimua ambapo tutajifunza miezi 12 ya mwaka kwa Kiingereza na Kiswahili.
Ndio.
Tuanzeni sasa.
Yeah.
Mwezi wa kwanza unaitwa January kwa Kiingereza. Mwezi wa pili unaitwa February kwa Kiingereza. Mwezi wa tatu unaitwa March kwa Kiingereza. Mwezi wa nne unaitwa April. Mwezi wa tano unaitwa May. Mwezi wa sita unaitwa June. Mwezi wa saba unaitwa July. Mwezi wa nane unaitwa August. Mwezi wa tisa unaitwa September. Mwezi wa 10 unaitwa October. Mwezi wa 11 unaitwa November na mwezi wa 12 unaitwa Disemba.
Yeah.
Haya sasa marafiki zangu wadogo, sasa tusemeni miezi hii kwa pamoja.
Ndio.
Mwezi wa kwanza January. Mwezi wa pili February. Mwezi wa tatu March. Mwezi wa nne April. Mwezi wa tano May. Mwezi wa sita June. Mwezi wa saba Julai. Mwezi wa nane August. Mwezi wa tisa September. Mwezi wa 10 Oktoba. Mwezi wa 11 Novemba. Mwezi wa 12 Disemba. Hongereni sana marafiki zangu wadogo. Sasa twendeni tukaimbe wimbo mfupi wa kufurahisha.
Yeah!
January, February, March, April, May, June, July and August, September, October, November and December. These are the months of the year. January is the start, so new. February bring a touch of blue. March is when the flowers start. April shower play their part. May bring blooms and sunny days. June the start of summer rays. July is warm with sunshine bright. August bring the summer's hate. September is here with the autumn's charm. October cools and start to come. November leaves fell down. December wraps in winter's gown. January, February, March, April, May, June, July and August, September, October, November and December. These are the months of the year. Je, mlifurahia wimbo mfupi wa kufurahisha?
Ndio.
Hongereni sana marafiki zangu wadogo. Je, mnaweza kuniambia huu ni mwezi gani? Mwezi wa 12. Vizuri sana. Je, mnaweza kuniambia huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza. Hongereni sana marafiki zangu wadogo. Je, mnaweza kuniambia mwaka una miezi mingapi?
Ndio.
Niambieni sasa. 12. Hongereni sana marafiki zangu wadogo. Sasa ni muda wa mimi kukuageni. Kwaherini, tutaonana siku nyingine.